Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kuwa na maombi, alafu tutajifunza kidogo. Niseme nisiseme? Haya. Basi leo tutaenda kuombea majira, nyakati na siku, au siku, nyakati na majira. Kwa nini tuombee siku, nyakati na majira? Yako majira ambayo kila mwanadamu amepewa na Mungu. Kwa hiyo majira ni vipindi mbalimbali ambavyo mwanadamu anaviishi ndani ya wakati uliokubaliwa. Kwa hiyo kwa mfano sasa tuna kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha semina ya maombezi, semina ya maombi na maombezi, saa 8:30. Na hiki kipindi kina vitu kilivyovibeba kulingana na majira hayo. Wewe hujaja tu, umekuja kwa sababu ya majira yaliyokubalika, ili uweze kusikia kusudi la Mungu juu ya majira hayo. Pengine unaumwa, lakini huwezi kujua uliumwa wakati gani au ni majira gani tatizo lilipoingia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuombea siku zako, kuombea nyakati zako na majira yako katika maisha yako. Ni muhimu sana, hata usipopiga makofi. Watu wengi hawajui matatizo yanaanzia wapi. Wengi hawajui. Wanafikiri mtu aliumwa mbu au alikula chakula kibaya kikasababisha diarrhea au kuchafuka kwa tumbo au homa au malaria. Majira yamebeba vitu. Sema majira yamebeba vitu vyako. Kila majira yana kusudi chini ya jua. Kila siku na kila saa na kila wakati umebeba mambo yako. Majira yamebeba vitu vyako, siku, saa, yani hizo nyakati zimebeba mambo yako. Ndio kila majira yanapopita au yanapokuja, kuna jambo lako ambalo unatakiwa uliombee. Kwa tunapoombea siku zetu, maana yake tumeombea vitu vyetu na mambo yetu yanayokuja ambayo hayajatimia. Kwa kadiri unavyoendelea kuombea siku zako, ukaombea nyakati zako na majira yako, ambavyo ni vipindi mbalimbali ambavyo Mungu ameviruhusu uweze kuvipitia. Kama kuna mambo mabaya katika majira yale yanayokuja, lazima mambo yale mabaya yasitimie ili yaje mema, kwa sababu uliandaa maombezi au ulifanya maombezi kwa ajili ya kuombea siku zako, nyakati zako na majira yako. Sijui kama mnanielewa. Kuna majira ya kupata baraka katika maisha yako. Kuna majira fulani ambayo mtu anatakiwa abarikiwe. Kuna majira ambayo mtu anatakiwa apokee uzima, awe na afya kimwili na kiroho. Na majira haya Mungu ameyaruhusu kwa ajili yako ambayo unayapitia. Na kila Mungu alichokisema kwa ajili ya majira hayo lazima kitimie, ili mradi wewe uliomba jambo hilo liweze kutimia. Haleluya. Mtu huyo asiposhirikiana na majira yake, kila mtu ana majira yake ya kupata baraka hizo, lazima ushirikiane na majira hayo. Kwa mfano sisi tuna appointment na Roho Mtakatifu majira ya saa 8:30 hapa, na ndio maana tunatakiwa kuwahi ile Amen. Sasa sikiliza. Baraka zinazotoka kwa Mungu zinaweza zikakusumbua kuzipata kama wewe hutashirikiana na majira yako, siku, nyakati na majira yako. Ndio maana watu wengi wanahangaika kupata majibu au suluhisho la matatizo walionayo au kupata vile vitu ambavyo wanavitafuta kwa sababu hawashirikiani na majira yaliyoamriwa. Mungu ameamuru majira ili upokee baraka fulani au vitu fulani, lakini wewe kwa sababu umechingana na wakati wako au majira yako, vitu hivyo unavikosa. Ndio maana unaanza kutumia akili yako, na wakati mwingine unaweza ukatumia nguvu nyingi sana, maombi mengi marefu ambayo hayawezi kuleta majibu kwenye maisha yako. Unaumia na hatimaye unasema Mungu hayupo, kumbe ulikosa kushirikiana na majira yako. Leo baada ya maombi haya utajifunza namna ya kushirikiana na majira yako, na nitakufundisha hata biashara kuna misimu. Ndio maana kuna msimu wa biashara, kuna msimu wa kilimo, kuna msimu wa mavuno. Wakati wenzako wanalima, huwezi wewe kuvuna, labda kama una kilimo kingine. Lakini kila majira yamebeba vitu vyako, kila nyakati zimebeba mambo yako. Kwa shirikiana na majira ambayo tutayaombea leo. Kuna watu wamechelewa kwenye mambo yao fulani fulani kwa sababu nyakati zilipita, majira yalipita, kwa sababu hawakushirikiana na majira hayo. Na leo utapona kwa sababu majira yako yanaruhusu upone. Na pengine ukaguswa ukasema hili jambo ni la kwangu kabisa. Mtumishi wa Mungu amejuaje juu ya tatizo langu? Ni majira yako, umeshirikiana nayo, ndio maana umepokea. Haleluya. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Sijaona bado. Nisikie vigeregere. Amen. Wamama mmepokea? Wababa wenyewe wachache. Wababa mpo? Haya, sema. Wababa mpo? Mko tayari kushirikiana majira yenu ili mambo yasije yakachengeshwa? Haleluya. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila, umeona? Kwa hiyo jambo ni nini? Ni kila ambacho Mungu amekikusudia kije kwako, isipokuwa lazima utambue majira gani yanayokuja kuleta hilo jambo lililoko kwenye majira hayo. Uko tayari kwa ajili ya jambo hilo, kwa ajili ya majira yako? Alafu anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo tunaona siku, nyakati zina kusudi ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili yako leo. Majira yamebeba jambo. Leo kuna jambo lako. Leo kuna jambo lako. Nasema na mtu mmoja, leo kuna jambo lake. Tutakapoomba tutashirikiana na nyakati na majira yetu. Hayo mambo yanayosemwa, hivyo vitu vilivyoko chini ya jua kwa ajili yako vinaenda kutokea na vinaenda kutimia. Maana yake majira yana vitu vyako, yamebeba vitu vyako. Sema majira haya yamebeba vitu vyangu, na nyakati zimebeba matukio yangu. Kwa mfano, hapa ni tukio ninalolifanya la kukufundisha. Hilo ni tukio ambalo limebebwa na majira. Amen. Umeelewa? Kwa hiyo utasema mtu wa Mungu alikuweko kanisani akifundisha maombi ya kuombea siku, nyakati na majira ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo tunaona kila majira yana vitu vyake. Wewe ni vitu gani ambavyo unavitarajia kwenye majira gani? Majira haya, sio majira mengine. Leo sema leo, maana ndio majira yenyewe.
Kilicho chema sio kibaya, chochote kilicho chema ndio kusudi la Mungu. Unaweza ukang'ang'ana sana na mambo fulani kwenye maisha yako, na unaweza ukasumbuka sana ili kufanikiwa katika mambo fulani au jambo fulani au kupata vitu fulani, kwa sababu tu sio majira yako, ndio maana jambo hilo halijatimia. Ni kweli sio kweli? Kuna watu hapa wamehangaika kupata vitu fulani, lakini havijatimia kwa sababu sio majira yake. Kwa hiyo majira yamebeba mambo. Sema majira yangu yamebeba jambo, na nyakati zimebeba kusudi langu. Kusudi lako ni vitu. Kuna vitu Mungu anataka vije kwako, lakini hujajua wala hujatambua majira yake, hujatambua nyakati zako. Amen. Na leo tutaomba vizuri, tutaomba vizuri. Pengine umechelewa kupona, kwa sababu leo ni majira yanayoruhusu jambo la kupona, utapona. Pengine umechelewa kubeba mimba, kwa sababu ni nyakati zinazotamka habari ya kupokea jambo linalohusu uzazi au kizazi, utapokea. Haijalishi umehangaika, umesumbuka kwa sababu hukujua kushirikiana na majira yako, na kwa sababu leo ni siku yenyewe ya kupata majibu ya kile ambacho ulikuwa unasumbuka nacho. Amen. Amen. Kwa hiyo using'ang'ane na mambo au na vitu ambavyo sio majira yake. Ukijua namna ambavyo majira yanabeba na Mungu alivyoamuru ili wakati ule ulete majibu yako, basi tambua kwamba leo ndio siku yako. Sema leo ni siku yangu. Kwa kama ni siku yako, unaenda kufanikiwa, kwa sababu majira yamefika. Majira yamefanyaje? Tena utashangaa instantly kitu kinatokea. Utashangaa ulikuwa unatumia sana nguvu, akili nyingi, lakini leo kwa sababu tunaenda kuandaa majira mapya yaliyobeba maisha yako. Unajua maisha ya mtu yanabebwa na nyakati na majira yake. Ndio maana kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, mambo mawili. Lakini sisi hatuzungumzia habari ya kuzaliwa, hatuzungumzia habari ya kufa, bali kusudi lililoko chini ya jua kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Mungu amekusudia jambo hilo liweze kutendeka leo, litendeke leo, lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema sana kufanya jambo sahihi katika wakati sahihi. Kama tulivyo na appointment na Roho Mtakatifu kuja kwenye nyumba ya Mungu kila Alhamisi na Ijumaa majira ya saa 8:30, wakati sahihi, majira sahihi na jambo sahihi. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu hata jina tu la kipindi, semina ya maombi na maombezi, semina ya nini? Maombi na nini? Majira ya saa 8:30. Kwa hivyo lile tukio linalofanyika maana yake liko katika kusudi la Mungu kwa ajili ya watu ambao wanangojea au wanatarajia kupokea kutoka kwa Mungu katika majira yaliyoamriwa, yaliyobeba vitu vyao, yaliyobeba mambo yao. Leo kuna jambo lako. Leo kuna nini? Sema leo kuna jambo langu. Aya. Sikiliza. Ukiendelea mbele, kitabu hiki cha Mhubiri kinazungumzia habari ya nyakati. Zile nyakati zote ambazo mwanadamu anaziishi zina mambo yake, na mwanadamu anayeshirikiana na majira yale, yale mambo na jambo na vitu vinakwenda kutokea. Kuna vitu ambavyo hujaviona utaviona. Kuna vitu ambavyo hujavisikia utavisikia, maana ni majira yako. Kuna watu ambao hujawaona utawaona. Kama mnakumbuka, tuliombea watu sahihi katika maisha yetu. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wameshapata Namna ya kuendesha redio baada ya kukaa unabeba mzigo wewe. Songea, katoka Songea, katoka amekuja kufanya kazi hapa, lakini kasema nimeguswa nije nikusaidie, niwatoe hawa watu. Ukungu umo kwenye akili humo, hawa wana matatizo. Sijui aliwasikia, aliwasikiliza, akajua huyu baba ana kazi, ngoja niende. Tukaongea masaa mawili, nikamwambia, je, waweza kuja? Akasema niko tayari. Leo amekaa nao masaa mawili na saa 10 anakaa nao bure, simlipi. Unapoomba katika majira sahihi, mambo sahihi yanafanyika. Isipokuwa sisi watu tu kumbukumbu juu ya kile tulichoomba mbele za Mungu, hatukumbuki hata majira gani tuliomba. Kuna vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yako kwa sababu ni majira sahihi. Fikiria huyo kijana ni Mchaga, ni Mchaga, ametoka Songea, ana redio tatu. Redio ngapi? Ni mdogo tu, na ukimwona anavyovaa huwezi kuamini kwamba huyu ni tajiri. Songea amekuwa amevaa makoti, ana bodyguard, hata na marapa anavaa, lakini amejaza vitu ndani. Majira yamemleta ili alete jambo linalohusiana na redio, kwa sababu tuliomba Mungu atupe watu sahihi, na wewe uko tayari kwenye majira sahihi, vije vitu sahihi, kazi sahihi, biashara, uponyaji, uzima. Majira yako leo ni majira ya nani? Yangu. Ni majira yangu yaliyobeba vitu. Tunaona katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4, kulikuweko na harusi kule Kana ya Galilaya. Mama yake Yesu akamwambia Yesu, huko divai imeisha. Yesu akamwambia, mama, nina nini nawe? Majira bado ya kutenda miujiza. Yule mama akaenda akawaambia wanafunzi wa Yesu, lolote atakalowaambia fanyeni. Yesu akakaa akawaza, akasema, ingawa majira yangu bado, lakini jambo hili linanihusu kwa sababu niko harusini na ninahitaji nionyeshe uzuri wa Mungu na wema wa Mungu kwa watu ambao wanasherehekea, maanake kinywaji kimepungua. Akawaambia wale wanafunzi wake, kajalize mabarasi, weka maji, alafu yatageuka kuwa divai, watu wanywe wafurahi. Walipoonja ile divai, wakamwambia bwana harusi na mwenye harusi, ulitupa divai ya dhaifu, lakini hii njema umetupa mwisho. Alianza kuwapa kilevi, Yesu akawapa iliyo njema kwa majira sahihi. Nataka nikwambie kuna vitu vinaenda kufanyika kwenye maisha yako, ili mradi utii kila ambacho Mungu amesema kwenye nyakati zako. Usipotii kwenye nyakati zako, nyakati zitakupita na mambo hayatatendeka. Lakini Mungu yuko tayari kutimiza kusudi lake kwa ajili ya nyakati zako. Najua hamwezi kupiga makofi. Tunaona Bwana Yesu alipokuja duniani kupitia mama mmoja anaitwa Mariamu. Huyu mama alikuwa na mamlaka, lakini hatuoni akifanya muujiza wowote. Lakini Yesu aliyekuwa na mamlaka toka mbinguni alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza kwa watu ambao Mungu aliwakusudia wapokee miujiza kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza yoyote akiwa na miaka hata chini ya 12, lakini hadi alipobatizwa kipindi kile cha Huduma yake akitenda miujiza, akienda huko na kule, kwa maana majira yalikuwa yametimia ya kuweza kuonyesha nguvu na mamlaka yake ya umungu wake na ukombozi wake kwa ulimwengu. Na wewe majira yako yamefika. Ndio maana unasikia habari njema za majira na nyakati. Kuna vitu unaenda kuvitenda, unakwenda kuvifanya, maana majira yalikuwa hayajafika na ulikuwa hujajua kwamba majira yamebeba nini na nyakati zimebeba nini kwa ajili yako. Amen. Kwa hiyo tunaona tukio hili la kule Kana ya Galilaya linaonyesha kwamba wakati Bwana Yesu wa kufanya miujiza ulikuwa bado. Kwa nini ulikuwa hujafika? Kwa sababu ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuambiwa na mama yake, na akamwambia mama yake, saa yangu haijawadia, majira yangu ya kutenda miujiza hayajawadia. Yalipowadia akaona asimwaibishe mama yake, maana alijua amezaa mtu mwingine aliye wa tofauti, ingawa bado misheni yake haijaanza, lakini kuna kitu ndani yake. Na wewe kuna kitu ndani yako, ili mradi utambue mamlaka ulionayo kwa ajili ya kuyaamuru yale majira yalete vitu ambavyo Mungu amevikusudia. Na ndio maana tunaombea majira haya ili yalete vitu vilivyokusudiwa kwa ajili yako. Amina. Amen. Na wewe umekaa duniani hapa pengine miaka 20, 30. Umeona kuna mvua zinanyesha. Nikikuuliza hii mvua inayonyesha ni ya msimu, ni ya vuli, ni ya masika? Hii ilionyesha kidogo. Ni mvua ya nini? Hakuna mtu anayejua. Mvua zina majira yake, si ndio? Kuna mvua za vuli na mvua za masika. Hapa mvua ingekuwa inaendelea. Mvua hapa ingekuwa inafanyaje? Inaendelea mpaka mwezi wa 6 ingekuwa inakatakata. Sawa sawa. Lakini kwa sababu ya uchache wa mvua, majira ya mvua yakapungua. Ukienda mikoa ya pwani yote ni kipindi cha mvua, ni majira ya nini? Ukienda kanda ya ziwa ni mvua kwa kwenda mbele, kwa sababu mvua zina majira na zinanyesha kwa sababu ya majira yale yaliyoamriwa na Mungu yawepo, ili jambo fulani liweze kutokea kwenye maisha ya watu, ardhi nayo iweze kunyweshwa maji, wanyama waweze kupata maji na mimea ipate maji iweze kuzalisha. Kwa kila jambo linatokea au linatukia kwa sababu ya nyakati na majira zilizopo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa mvua zinanyesha kupitia majira haya na misimu yake, wakati mvua zikinyesha, sharti waandaaji wa mashamba wawe tayari kwa ajili ya kupanda au kulima. Katika kipindi kile cha Mwalimu tulikuwa na siasa ni kilimo, tulikuwa na msemo unasema mvua za kwanza ni za kupandia, sio za kulimia. Kwa hiyo mvua za kwanza maana yake nini? Umeshaandaa shamba lako kabla ya mvua kunyesha. Mvua za kwanza zinaponyesha unapanda ili upate mavuno mazuri. Wangapi waliwahi kupanda mahindi? Wangapi waliwahi kupanda mahindi? Waliowahi kupanda mahindi ya kwanza, waliowahi kupanda mahindi ya kwanza, hata muelewe Kiswahili. Waliowahi kupanda mahindi ya kwanza. Kwa mfano huku mvua zinaanza mwezi wa 9, wakati mwingine wa 8 au wakati mwingine wa 10, zile za vuli. Sasa ukipanda zile mvua za vuli, mahindi ya kwanza kwanza hayaliwi na wadudu, tena yanazaa sana kuliko mahindi ambayo yatakuja kupandwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yale yote yanakuwa na wadudu wengi sana. Umeona kwa nini zile mvua za kwanza ni za kupandia? Zinakuja na virutubisho. Yale maji yanayomwagika juu ya ardhi yanakuwa na mbolea.
Hata kama umefika na dakika 40 kama mimi. Mvua za kwanza ni za kufanyaje? Haya, wewe unafika saa Mwemezi ameshasimama, ameshaanza kuhubiri. Mvua za kwanza ni za nini? Aha. Tambua umuhimu wa kuwahi majira yako. Ukiwa unachelewa chelewa utakosa. Unafanyaje? Unakosa. Katika masuala ya itifaki, wengi nafikiri hamjui hata itifaki ni nini. Itifaki ni yale mazingira palipo na uwepo wa viongozi. Palipo na uwepo wa viongozi, itifaki inazingatiwa. Maana yake nini? Watu waanze kutangulia, wakae, kiongozi anakuja, wanampokea. Hiyo ni itifaki. Kwa hiyo kuna muda anaposema saa 10 nitakuwa nimefika viwanja vya Magufuli, watu saa 8 walishakaa, viongozi wamekaa, maaskari wamepanga mstari barabarani ili waje wamuongoze wamfikishe pale. Kwa nini kuna itifaki? Itifaki ili kusiwepo na mwingiliano wa shughuli mbalimbali za mapokezi ya yule kiongozi. Sawa sawa. Kwa hiyo tunapokuwa tuko kwenye nyumba ya Mungu, kuna itifaki inayoiongoza au inayotawala ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye majira yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa sisi protocol yetu ni Roho Mtakatifu. Ni kweli hakuna sheria ya kwamba watu wawahi saa 7 wakalie viti na kiongozi akifika wasimame waanze kumshangilia vigelegele watandike kamba. Sisi hatuna. Kwa sababu wewe sio Mungu, ni mtu. Sawa sawa. Ni kweli, si mimi ni mtu wa kawaida, si ndio? Sihitaji heshima nyingi, wala sihitaji protocol kubwa sana, kwa sababu mimi sio mwanasiasa na wala sina madaraka ya kiserikali. Mimi ni mtumishi wenu. Biblia inasema anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi. Kwa hiyo ukubwa wangu ni utumishi wangu kwenu. Kwa nini tunaombea majira? Nilikuwa nafafanua tu uelewe umuhimu wa kuwahi. Umuhimu wa kufanyaje? Kuwahi. Kwa sababu majira ndio yanayoruhusu vitu vingine viweze kutokea. Tunaona wako ambao wakati wa kuolewa au wakati wa kuoa unapofika, wewe unadharau yale majira, unasema bado najipanga. Unapookoka maana yake unazaliwa upya kwenye ufalme mwingine, unaanza kutawaliwa na ule ufalme ambao umekuzaa, unaanza kuishi kwenye majira yale. Lazima tutembee kwenye majira ya kimungu. Tunapoongozwa na ufalme wa Mungu, maana yake kuna majira ya Mungu kwa ajili ya watu ambao amewazaa, na lazima wafate sheria zake na utii kwenye amri zake ili waweze kuishi na kufanikiwa katika majira yale ambayo Mungu ameyakusudia. Huwezi ukazaliwa na Mwemezi ukajiita mtoto wa Magufuli au mtoto wa mwingine, na lazima ufuate zile kanuni zangu ambazo zinatawala familia. Na unapookoka unaanza ukoo mpya. Ninyi ni ukoo mpya, ninyi ni uzao mpya. Kama ni ukoo mpya na uzao mpya, baba yenu nani? Wengi hata hamjui. Niulize, baba yako nani? Kuna vitu vingine hutaki kuviombea, unaombea majira yaliyobeba mambo, yaliyobeba vitu. Sasa sijajua kuna watu baba, naomba pesa. Hivi tunaombaga pesa, tunaombaga nini? Ninyi humu kanisani mliwahi kuona tunaomba pesa na chakula? Unaombea nini? Tumekuja kufanyaje? Jamani, mbona mnijibu? Hawa hamjaelewa. Subiri sasa tuje tuanze mchangamshe. Mmenielewa hamjanielewa? Tunaombea nini? Kuna watu hapa wanakuja kuombea biashara zao. Hapa hakuna nafasi ya kuombea biashara sasa. Tunaombea majira yaliyobeba biashara. Ukiombea biashara haitakuwa. Omba majira yale yamebeba biashara gani? Maana kuna msimu wa biashara unakuja. Ndio maana mwezi huu tumeita wa kufanyaje? Wa Kulifanyaje? Kumbe wengi huwa mnakaaga humu maboya tu. Kulilinda wazo la Mungu na kulisimamia. Ndani ya wazo la Mungu lina majira yako yaliyobeba vitu vyako. Sasa tutakapoombea yale majira kulingana na wazo la Mungu la wewe ufanikiwe, ubarikiwe, upone, uzae, basi ukielewa hivyo kila kitu kinakuwa sawa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukamwomba Mungu, ukafunga na kuomba, ukashindwa kushirikiana na majira yako, basi baraka za Mungu za kukubariki zikawa zimepitiliza. Na pia unaweza ukamwomba Mungu akupe kazi nzuri, akayaleta majira yaliyobeba kazi, wewe ukachengana nayo hayo majira. Usipoyajua majira yako utatumia muda mwingi kwa sababu hujashirikiana na majira yaliyobeba kazi. Sijui mnanielewa? Sasa hivi hakuna matangazo ya kazi ya ajira, hayapo. Yapo hayapo. Vijana waliosoma si mpo hapa? Serikali inaajiri watu wanaojitolea. Kwa mfano, umekuja Divine Radio, hatupokei mtu akaja na barua akasema mimi nimesoma chuo na digrii yangu, nina diploma yangu, nataka kazi. Unamwambia kwanza jitolee. Anajitolea mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tunaangalia huyu anaweza kuendana na sisi. Haya, tunaanza kumpa posho, nyumba, chakula. Hatimaye tunamlipa posho kabisa ili ajitegemee. Tunajua kwamba huyu mtu anafaa, anajua majira. Na wewe pia usizunguke na barua kutafuta kazi, kazi hazipo. Peleka barua ya kujitolea, hata halmashauri, hata kama una degree unasema mimi niko tayari kufanya kazi bure, unamwambia mkurugenzi, atakupendekeza tu, unashangaa kazi zinatoka. Ajira zote za serikali sasa hivi ni watu ambao wamepitia kwenye kujitolea. Mtu mmoja amekaa Uarabuni akaniambia hivi, Watanzania hatutakuja kufanikiwa kwa sababu wengi tunatafuta kazi, kumbe wenzetu wanatafuta kujitolea. Mtu yuko tayari kuja hata kanisani hapa, shida anafanya kazi yoyote bure. Sasa utaniuliza, sasa nitakula nini? Hiyo sio kazi yangu mimi kuniuliza. Kuna kitu ambacho kinaenda kwenye majira yako pale unapojitolea, maana yake Mungu ataona moyo wako na uhitaji wako kwa ajili ya shughuli ile unayoitafuta. Unashangaa unatoboza. Akaniambia, yani kule ni sifa mtu kujitolea kwa ajili ya taifa lake. Anapojitolea anapata amani na furaha, na yuko tayari hata kutoa nguvu zake na muda wake kwa ajili ya shughuli zinazohusu ufalme wa nchi yake. Sisi hapa ukimwambia jitolee siku mbili anaanza kukusema. Watu wengi wanataka kupokea. Toa huduma kwanza, ile huduma ndio itakayoleta pesa. Sasa mtu unatanguliza pesa, utangulizi huduma. Fanya vizuri huduma yako, itakuuza. Sijajua kama mnaelewa ninachoongea. Watu wengi wanaofanya biashara anaangalia kile alichokipata, lakini hajaangalia thamani ya huduma aliyoitoa. Wewe unatoa huduma gani? Wewe unajitoa kwa Mungu kiasi gani ili Mungu aweze kufidia ule muda wako, maisha yako uliyoyatoa kwa ajili yake, alafu akupe. Shirikiana na majira yako. Bado una nguvu, shirikiana na majira Nataka utafakari neno hili. Kwa kila jambo kuna majira yake, na kila kusudi na kila wakati lililobeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo limebeba nini? Kusudi. Majira yamebebwa na jambo. Uliwahi kupewa miadi na mtu na ukawahi, alafu ulipofika pale ukawa unaangalia saa, ukipiga simu anakuambia nakuja. Na sisi wa Afrika huwa hatujui ku keep time. Unajua muda ni mali. Muda ni nini? Ni mali. Time is money. Wazungu wanasema muda ni pesa, muda ni rasilimali. Sasa kama hujui kutunza rasilimali hiyo, ukatarajia kwamba ataendelea kukusubiri. Sisi wengine watu na haraka. Yaani ikishafika saa 2, saa 2:15, saa 3, saa 2:30, tayari nishabadilika. Naamua kwenda kufanya jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuyaombee majira yetu? Yamebeba vitu. Yamebeba nini? Vitu. Unaweza kuwa unalaumu watu, kumbe wewe ndio mkosaji. Unachengana na majira yako, wala ushirikiani na nyakati zako. Kila ambacho Mungu amesema na amekiamuru kitokee kwenye majira fulani, wewe unaanza kuahirisha. Na wako watu wanaoahirisha kila kitu. Ngoja, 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 ngoja. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Na wako wasitaji wako wengi wanaositasita kuamua kufanya jambo kwenye majira ambayo Mungu ameamuru. Mara nyingi mimi nilikuwa nawahimiza vijana waoe tukiwa bado tuko kule. Mwishowe niliacha. Sasa hivi imebaki utani tu, namtania jamaa hapa basi. Niliamua kuoa. Niliamua kuoa. Na Mungu alinipa mke kwa wakati sahihi. Maana niliamua kuoa kwenye majira sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanipa na fedha za mahari. Huku ninyi mpaka baba yako akulipie mahari. Kwani baba yako ndiye anayeoa? Vijana wanasubiri baba yao apeleke ng'ombe. Ujinga. Hivi hapa mimi ni baba yangu ndiye apeleke mahari kweli? Kwani ndiye anaenda kuoa? Au mjomba aje anitolea mahari. Ujinga. Unajua ukilelewa vibaya lazima akili yako itadumaa, itavia. Wewe ndio muoaji, unatakiwa utafute pesa ukalipe mahari mwenyewe. Najua mtakasirika tu. Eti Uchagani nani? Uchagani baba yako anakulipia mahari au unalipa mwenyewe? Unalipa mwenyewe. Na unaonyeshwa mahali pa kujenga. Unaambiwa usioe kabla hujajenga hata chumba cha kufikia mke. Huku unaoa unaleta nyumbani kwa baba yako. Jambo la kwanza ambalo tunaenda kulifanya, omba Roho Mtakatifu akufunulie jukumu lako katika majira ya baraka zako. Omba, mwambie Roho Mtakatifu, nifunulie jukumu langu katika majira ya baraka zangu. Bila Roho Mtakatifu kukufunulia, utaomba kelele, utapiga kelele. Jambo la pili, teka majira yako yaliyobeba baraka zako na vitu vyako, ili wale mawakala waliobadilisha majira yako wasiweze kuyateka tena. Teka, wanyang'anye. Ndio kazi ambayo unatakiwa ufanye. Unajua, ngoja niwaambie, ni kweli Mungu yupo anafanya, lakini ametupa wajibu na jukumu la kufanya. Maana hakuna haki bila wajibu na hakuna wajibu bila haki. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia, wewe unajua nini kile ambacho umesema kulingana na fundisho. Kama hujui chochote ambacho Mungu amesema na wewe juu ya majira yako yaliyobadilishwa, ukayadai, ukayateka tena kutoka mikononi mwao walioyakalia hayo majira.
Sana sawa sawa. Omba Mungu akupe kushirikiana na majira yako yaliyobeba vitu vyako na baraka zako zote. Jambo la kwanza, mwambie Roho Mtakatifu akufunulie majira yaliyobeba baraka zako. Jambo la pili, teka baraka zako zilizobadilishwa na majira yako yaliyobadilishwa kutoka mikononi mwa mawakala wa adui. Na tatu, muombe Mungu akupe kushirikiana na majira yake yaliyobeba baraka zako. Mambo matatu kwanza ya muhimu sana. Omba kwa kina, usiombe mengi, omba kwanza hayo matatu. Mwambie Roho Mtakatifu akufunulie majira yaliyobeba baraka. Pili, teka majira yako yaliyotekwa na maadui zako, yaliyobeba baraka zako. Tatu, muombe Mungu akupe majira yako yaliyobeba baraka zako. Anza kuomba. Mimi siombe, anza wewe. Mimi sianzi leo, nasubiri nyie muanze, tusikie mnaombaje. Kama mmeelewa, maana yake mtakwenda kujibiwa. Baba uliyeumba mbingu na nchi, mtakatifu unaishi na kama uishivyo, umejiapiza ukiwa kwenye kiti chako cha enzi kwamba watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha katika majira hayo na kuomba na kutafuta uso wako na kuziacha njia za ubaya. Baba, utawajibu maombi yao, utawaponya na kuwasamehe, na pia utaiponya nchi yao. Leo watoto wako tumetembea nje ya majira yetu, watoto wako tumetembea nje ya kusudi lako, na leo umetutaka tuombe, tuyaombee majira yetu, tuweze kuteka majira yetu yaliyoshikiliwa na mamlaka za giza, na utupe nafasi ya kushirikiana na majira yetu. Baba, ninaomba, kuna wengine ni wagonjwa hapa, maana hawakumsihi Roho Mtakatifu awape nafasi ya kuombea majira yao, na wala hawakuweza kukuomba wewe ili waweze kushirikiana na majira yao. Roho Mtakatifu, nikumbushe jukumu langu na wakumbushe jukumu lao katika majira yao yaliyoamriwa kwa ajili yao. Watu wengi wanateseka, watu wengi wanahangaika huko na kule, wanapishana na baraka zao kwa sababu wametengana na majira yao, hawashirikiani na majira yao. Watu wengi wanaomba maombi ambayo hayana majibu, wanatumia nguvu nyingi, wengine wanateseka, wengine wanajitesa kwa sababu hawashirikiani na majira yao yaliyobeba baraka zao. Wengine wamechelewa kuolewa, wengine wamechelewa kuoa, wengine wamechelewa kuzaa, wengine wamechelewa kupata kazi, wengine wamechelewa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu wamekuwa kinyume na majira yao. Baba, ninamsihi Roho Mtakatifu akawape kukumbuka jukumu lao la kuweza kuyakomboa majira yao yaliyobeba baraka zao. Baba, tusaidie watoto wako tuweze kujua ni jukumu gani tulilonalo katika majira ya baraka zetu. Kama Wakristo tumenung'unika kwa ajili ya maisha tunayoyapitia, tumelaumu na kulalamika kwa ajili ya maisha tunayoyapitia. Matatizo mengi tumeyatengeneza wenyewe, shida na taabu tulizo nazo tumezitengeneza wenyewe kwa sababu hatukujua majira yamebeba nini. Baba, ninakusihi uguse Kila nafsi iliyoko hapa, kuna wengine wanateswa katika maisha yao na vifungo vinavyotokana na mawakala wa giza walioteka majira yao, walioteka baraka zao. Jioni ya leo tunateka baraka hizo, tunarudisha majira hayo. Majira yoyote yaliyobadilishwa juu ya maisha yako yakasababisha vifungo vya kipepo, yakasababisha magonjwa kwenye maisha yako, nateka kwa jina la Yesu na kurudishia majira yako yaliyoibiwa, na kurudishia majira yako yaliyobadilishwa, na baraka zako zilizochepushwa zipate kukujilia hapo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kutembea juu yako, maana maisha unayoishi sio ya kwako, maana majira unayoishi sio ya mtu mwingine. Leo Mungu akurudishie mtu huyo aliyeibiwa, nafsi iliyoibiwa, maana majira yale yanatamka nini juu ya maisha yako? Yalikochepushwa, yalikobadilishwa, yaanze kukurudia wewe, yakiwa yamebeba jambo lako, nyakati zako zilizobeba vitu vyako, zilizobeba kusudi lako juu ya nchi na chini ya mbingu. Baba uliyeumba mbingu na nchi, ninapoliitia jina lako, nguvu ya uwezo wa kuumba majira mapya kwa ajili ya watu wako, yaliyobeba kusudi lao juu ya maisha yao, yaliyobeba baraka zao juu ya maisha yao, afya yako iliyoibiwa, magonjwa yaliyoko ndani yako, mateso unayoyaishi, adui na mawakala wa kuzimu wamechepusha majira yako na nyakati zako. Jioni ya leo tunasimama kinyume na yeyote yule aliyekuibia, aliyebadilisha majira yako na nyakati zako. Ita majira yako mahali popote yalipo. Ita majira yako ya kufunguliwa kwako, ya baraka zako, ya ndoa yako, ya watoto wako, ya maisha yako mapya. Bwana anasema wakati uliokubalika ni sasa. Ni sasa kupona, ni sasa kufunguliwa, ni sasa kupokea muujiza wako, ni sasa kupata kazi, ni sasa kupona magonjwa yote yaliyoko ndani yako. Baba, wewe uliye mwenye nguvu na mwenye haki, nguvu ya uzima itembee juu yako, itembee juu ya mtu huyu, itembee juu ya mtu huyu, itembee juu ya watu hawa, wapate kufunguliwa, watoke kwenye majira yasiyokuwa yao, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambako majira yako yamechepushwa, yameibiwa, toka huko uliko. Narudisha hizo majira, narudisha hizo nyakati, narudisha afya yako, narudisha mizigo yako, narudisha kwa jina la Yesu. Baba, wewe uliye mwema na mwaminifu, kutana na mahitaji ya watoto wako majira haya. Watu wako wamebadilishiwa majira yao, watu wako wamebadilishiwa nyakati zao, watu wako wamebadilishiwa sheria zao. Sasa majira yao yarudishwe, sasa baraka zao zirudishwe, sheria zao zile ulizoziandika ziendelee kutenda kazi juu ya maisha yao, ili waweze kuona mfumo wa kifalme ukitawala maisha yao. Baba, katika jina la Yesu, yeyote yule ambaye ameibiwa, amechepushiwa, amebadilishiwa majira na huyo adui aliyechepusha, aliyeiba, ajisalimishe, ajisalimishe, jisalimishe. Haya adui aliyeshikilia hatima za watu, jisalimishe. Achia watu hawa, achia majira yao, achia baraka zao, achia mambo yao, achia vitu vyao, achia, achia, achia jioni ya leo. Baba, ninakusihi katika Roho Mtakatifu, wewe wajua watu wako wametoka mbali, wengine wametoka vijiji vya mbali, wengine wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja mahali hapa kukombolewa na kufunguliwa, maana majira yao yaliibiwa, majira yao yalibadilishwa. Wengi wamechepushiwa baraka zao, wamepewa baraka ambazo sizo.
Vitu vyao vilivyoko ndani ya majira yao virudishwe, afya zao zirudishwe, ndoa zao zirudishwe, baraka za uzao zirudishwe, baraka za kazi na mavuno zirudishwe. Maana kuna majira ya kupanda na kuvuna, waweze kupanda na kuvuna, wasiwe wenye uhitaji. Baba, jioni ya leo tembea sasa. Wamejua ya kwamba majira yao yamechepushwa, mambo yao yamechepushwa, majira yao yamebadilishwa, sheria zao zimebadilishwa za kubarikiwa. Mahali popote ambako adui amejitukuza juu ya maisha yako, aachie maisha yako, aachie kazi yako, aachie majira yako, aachie baraka zako, aachie afya yako, aachie mwili wako, aachie via vya uzazi, aachie mgongo wako, aachie ndoa yako, aachie tumbo la uzao, aachie mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka juu ya maisha yako. Wewe umechelewa, umecheleweshwa, maana majira yako yamebadilishwa. Leo majira yako yarudishwe kwako. Leo ndoa yako inaenda kukamilika, maisha yako mapya yanaenda kuzaliwa, historia yako inaenda kuandikwa upya. Sema, historia yangu inaenda kuandikwa upya kwa sababu majira yangu yamebadilishwa. Bwana amerudisha majira yangu, Bwana amerudisha baraka zangu, Bwana ameandika historia mpya. Mimi ni mtu mpya sasa, maana wakati uliokubalika ni sasa. Nimepokea katika jina la Yesu. Sitatembea katika kuchepushiwa wala kubadilishiwa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima.
Amen.